Ugani kuhakikisha kwamba katika eneo lake anatekeleza wajibu wake kikamilifu na kuhakikisha kwamba anaweka alama, isiwe yuko kwenye kata yake, lakini ukifika pale huwezi kuona kwamba kuna alama ya kwamba kuna bwana shamba katika eneo hilo. Kwa hiyo ni vizuri kwamba serikali imeanza kuweka mkazo katika kuimarisha huduma za ugani, ni kipaumbele cha wizara. Lakini sisi maafisa ugani tunatakiwa sasa tuonyeshe hizi jitihada za serikali zinaonekana katika maeneo yetu ya kazi, kutumia vitendea kazi tulivyopewa kwa ufanisi na kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania.
Na siku ya leo hapa tuna wadau mbalimbali wa maendeleo, tuna wakulima, tuna taasisi mbalimbali za kijamii ambazo ziko katika warsha hii, na kwa pamoja tutaweka mikakati ya namna ambavyo awamu hii ya pili ya mradi itakuwa na namna ambavyo kila mdau atakuwa anashiriki katika kuhakikisha kwamba anachangia katika taarifa ambazo zinachapishwa kwenye jarida hili ili ziweze kuwa shirikishi, lakini pia ambazo zinaendana na mahitaji ya habari ambazo wakulima wanalenga kupata. Lakini pia jarida hili linasaidia au linachangia katika kupunguza uhaba wa taarifa za kilimo kwa wakulima, kwa sababu kama tunavyofahamu tuna maafisa ugani wa serikali, lakini pia kuna makampuni ambayo yanatoa huduma za ugani kwa jamii na mashirika mbalimbali pia ambayo yanatoa huduma za ugani kwa wakulima, lakini bado haitoshelezi, na hivyo wakulima wengi bado hawapati taarifa kwa wakati kuhusiana na aidha mazao yapi walime au watumie mbinu gani pale wanapokumbana labda na changamoto za wadudu au magonjwa, au mbinu zipi za ujasiriamali labda ambazo mtu anaweza kutumia wakati ambapo labda ni nje ya msimu. Kwa kupitia jarida hili nasi tunachangia katika kupunguza uhaba wa habari kwa wakulima, na tunahakikisha kwamba wakulima wanaweza kupata taarifa sahihi zinazohusiana na kilimo ambacho ni rafiki wa mazingira, kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kuweza kuleta taarifa zao za matokeo ya namna ambavyo wanatumia mbinu hizi na mafanikio wanayoyapata ili kuweza kuwa hamasa kwa wakulima wengine nchini. Kwa hiyo tunawashukuru washirika wa mradi huu, na tunatarajia kwamba awamu hii itaweza kuwa na matokeo chanya na tutaweza kuboresha tija na uzalishaji wa kilimo katika nchi yetu. Tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na tuliona kwenye upande wa majarida ambayo tuliweza kuchapisha, lakini zaidi zile taarifa ambazo tuliweza kuchapisha katika majarida hayo. Kwa mfano leo utaona pale kuna baadhi ya wakulima ambao wanaonesha baadhi ya vitu ambavyo labda wameweza kufanya baada ya kuwa wamesoma au kujifunza kutoka kwenye jarida. Katika hii awamu mpya tunalenga kufanya ushirikishwaji zaidi, na ndio maana katika awamu hii mpya kutakuwa na kama sio kamati ila kama kikundi, kama vikundi kidogo katika hii mikoa ya kimkakati ambayo itakuwa inasaidia katika kuleta zile mada ambazo zinachapishwa kwenye jarida. Lakini pia katika awamu hii mpya tumeongeza idadi ya kurasa kwenye jarida, hivyo kuongeza pia wigo wa habari ambazo zinaweza kuchapishwa katika jarida hili ambalo tunaandaa na kuchapisha.